Leo nataka nikwambie kwamba usikubali akutumie. Sasa kwenye kutumiwa hapa kuna aina mbili. Una uwezo wa kutumiwa kimwili, lakini una uwezo wa kutumiwa kimawazo. Nikiwa na maana gani? Kwamba unashangaa ni upo kwenye mahusiano na mtu ambaye sasa amegeuka yeye ndo mtawala wa maisha yako. Chochote anachokipanga, anachokiamua, anachokifanya, yeye ndo hicho hicho. Yaani wewe hauna cha kusema. Sasa ni mbaya sana uwe na mtu ambaye kwamba yeye ni kama mtawala, kama dikteta, kama kiongozi mkuu kwenye serikali ya kila kitu. Lakini kumbuka, wewe una mawazo, una idea, una ndoto, na wewe una sauti. Sio kusema mdomo wako umezibwa, sio kusema huna mawazo, huna fikra. Sasa kitu hichi kimekuwa kikitesa wanawake wengi kwenye mahusiano, lakini pia kitu hiki